Mtazamaji wa Kishamba TV, kile unachojionea nyuma ya Zakaria Zaka Zakazi ni mazoezi ya mwisho ya klabu ya Azam FC kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Na hapa mbele yako unayomuona hapa ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Azam FC, Zakaria Zaka Zakazi. Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko salama salama kabisa, ila rekebisha kidogo, ni idara sio kitengo.
Okay.
Kitengo kidogo dogo hivi.
Ni mkuu wa idara wa habari na mawasiliano wa Azam FC.
Umesema vizuri sana.
Wenyewe wanasema swadakta.
Marhaba.
Bwana, tumekutana baada ya CCM Kirumba, Simba na Yanga, tumekutana tena Unguja.
Simba na Azam.
Simba bwana, Simba na Azam. CCM Kirumba mkilazimishwa sare kule ya 1-1. Kesho tunaendaje uwanjani?
Ya, tunatarajia kufanya mabadiliko ya kimchezo, mentality, approach ili kisirudia kile. Kama tukipata goli basi labda tupate na lingine ili mechi iwe rahisi kwetu. Kama tupate mengi zaidi ya wao kuweza kurudisha, kama tukifunga wao wakifunga moja tufunge matatu. Anyway, ikiwezekana hiyo itakuwa jambo zuri, japo mpira hauna hiyo formula kwamba labda kuna kitu cha kwenda kufanya tu ili ushinde na wenzako, kwa sababu wanajiandaa, chochote kinaweza kutokea uwanjani, lakini sisi tunajiandaa kurekebisha makosa hayo, kwa sababu ni mechi mbili sasa ambazo walirudisha goli dakika ya mwisho. Kuna mechi kwenye ligi kwa Mkapa pale msimu uliopita na msimu huu tena mechi ya ligi kule Mwanza. So maana yake kuna kitu tunakipoteza dakika za mwisho za mchezo na hakitakiwi kurudiwa kwa sababu ni matatizo, na hii ni mechi ya fainali. Hakuna kusema kwamba kuna pointi moja utaondoka nayo, ni either uwe bingwa au upoteze ubingwa. So sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa ili wao ndio wapoteze ubingwa.
Okay. Kutokana na picha ya nje inayojengeka kwa mashabiki huku, performance yenu, lakini pia ukubwa wa kikosi chenu, lakini pia kile mnachokifanya kwenye ligi, watu tayari wameshawapa ubingwa huu wa Muungano Cup. Sijajua ndani ya kikosi nyinyi mnazungumza nini?
Jambo la kwanza, huo ni mtego. Ni mtego kwa sababu Simba sio kwamba wana performance mbaya sana, ila ni kwa sababu waliperform vizuri sana huko kabla, so watu wanashindana na ile performance yao, sio kwamba hii vibaya. Yaani performance ya Simba kwa mfano, wameenda robo finali Champions League, ingekuwa sisi tungesifiwa sana kwamba mmefika mpaka robo finali Champions League, lakini kwa sababu wao waliachieve kikubwa sana kabla, ndio maana wanaonekana hawajafanya vizuri, lakini wako vizuri sana. Kwa mashindano yetu ya ndani wako vizuri sana. So sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mtego kwamba Simba wako vibaya, wako vibaya. Hapana, sisi tuna appreciate kwamba wako vizuri, wamecheza vizuri mashindano mengi na wana class. Wanaweza kawa sena form kwa sasa, lakini wana class, na hiyo class lazima tuiheshimu sana, na hatuwezi kuwachukulia wanasema for granted, kuwachukulia poa hata kidogo. Ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, kocha mkubwa ambaye amesha achieve vitu vingi, wachezaji ambao wameshapambana kwenye mechi nyingi, wamekutana na wachezaji wakubwa, mechi zenye pressure kubwa, so haiwezi kuwa rahisi kwetu hata kidogo.
Tunajua wewe unakaa karibu sana na timu. Nini kinachoendelea baina ya Yusuf Dabo na baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo uliopita akiwemo Faisal Salum na Yannick Bangala? Tutegemee kesho kuwaona?
Sasa hiyo mipango ya mwalimu, mimi siwezi kuweza kuingilia sana kwenye mambo ya kiufundi, lakini mwalimu ndo anayojua, anapanga wachezaji kutokana na mazoezi ya mwisho. Unajua mazoezi ya mwisho mara nyingi ndo huwa yanaamua nani acheze. Ukiangalia mechi ya jana tuliocheza, tumetoka kucheza kwenye mechi ya ligi, siku moja tukasafiri, baada ya ile mechi tukapata mazoezi hapa tena ya siku moja, ikaja mechi. So haitoshi sana kusema labda kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kubadilika sana kutokea mchezo wa ligi, mchezo wa jana. So mimi natarajia katika hali ya kawaida wanasema the winning team never changes. Yawezekana kikosi kitakachoanza kesho ikawa hiki kilichoanza jana. Inawezekana ikawa hivyo. Yaani kwa mtazamo wa kawaida wa kimpira, mara nyingi timu ambayo inacheza vizuri na shinda huwa haibadiliki badiliki sana. So tutarajie kuiona timu hiyo kesho ikianza au labda ikiwa na mabadiliko machache, lakini hayo yote mambo ya mwalimu. Mimi siwezi kujua sana kwenye hilo.
Zaka, michuano hii ya Muungano imetoka takriban miaka 20 haijarudi. Hatimaye sasa mwaka huu imerudi. Pengine mlitegemea mwamko wa kiasi gani kurejea kwa michuano hii?
Kwanza mimi bado naona haijasemwa vya kutosha kuhusu haya mashindano. Watu wanarukaruka tu juu juu.
Mkimuuliza mtu hapa mara ya mwisho imefanyika lini, kila mtu anasikia tu takriban miaka 20, takriban miaka 20. Lakini sijui kama nyinyi wenyewe hapa mnajua mara ya mwisho ilifanyika lini exactly, kwamba mwaka fulani. Labda niwaambie tu kwamba niwafungulie ligi ya Muungano iliyokamilika kwa mara mwisho ilifanyika 2002. Manake ni zaidi ya miaka 20. Watu kusema tu 20 haitoshi, inabidi kusema zaidi ya miaka 20. Iliyokamilika ilifanyika 2002. 2003 ilifanyika kwa mara ya mwisho, lakini haikukamilika. Mashindano yalivunjika kabla hayajakwisha. Kwa hiyo huwezi kuyahesabia sana. Na kwa nini yalivunjika? Kwa sababu ya Yanga. Tusipepese maneno. Yanga ndo alivunja mashindano. Mashindano ya Muungano yalipoanza kabisa mara ya kwanza, zilikuwa timu mbili za bara, mbili za Zanzibar. Baadaye timu zikawa zinaongezeka, zikafika tatu. Mwaka 2003 timu zikawa nne. Lakini kulikuwa na shida ilifanyika kabla iliyosababisha ligi ya bara ichelewe kuisha. Kulikuwa na migogoro ndani ya FAT. Kabla ya TFF ilikuwa inaitwa FAT. Kulikuwa na migogoro mingi sana. Katibu mkuu na mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa marehemu mzee Ndolanga, katibu wake alikuwa Michael Wambura. Wambura nadhani mnamjua, maana karibuni alikuwa hapo hivi karibu. Walikuwa na matatizo yao, wakatolewa wote madarakani. Nafasi yao ikachukuliwa na Muina Kaduguda, nadhani mnamjua Kaduguda, akitoka kuwa katibu mkuu wa chama cha makocha TAFCA, akaenda kuwa katibu mkuu wa FAT. Mwenyekiti wake alikuwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mtwara. Akawa mzee anaitwa Yahya Muhata, akawa mwenyekiti wa FAT. Lakini ule mgogoro ulichelewesha ligi kuisha ya bara. So ligi ilikwenda hadi Novemba mwishoni kabisa. Sasa ikaonekana kwamba kama timu za tatu za bara, tatu za Unguja zikicheza hii ligi katika mtindo wa kawaida wa nyumbani na ugenini, ligi itachelewa kuisha. Kwa sababu CAF walitaka mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 12 wapokee majina ya wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Afrika ya mwaka unaofuata 2004. Na wawakilishi hao wapatikane kwenye ligi ya Muungano. So wachoamua ligi ichezwe kwa mtoano. Sasa kwa mtoano timu tatu, maana timu sita, tatu bara tatu Zanzibar, mtatoana vipi? Unafahamu eh? Kwa hiyo ikabidi itafutwe ziongezwe timu ziwe nne nne, ndio Yanga akaongezwa kwa sababu Yanga alimaliza ligi ya bara nafasi ya 4, ndio akaongezwa sasa. Unaona kaingia kwa kiti maalum. Baada ya kuingia wakapangiwa kucheza na Jamhuri ya Pemba tarehe 10 Disemba katika uwanja wa Gombani Pemba. Tarehe 10 Disemba wakacheza ile mechi. Wakatoka Dar es Salaam wanakwenda Pemba, wakapitia hapa Unguja. Kufika Unguja wakagoma kwenda Pemba.
Sababu?
Wakasema tumegundua duniani hakuna ligi ya mtoano. Sasa akaambiwa, sasa kama kwa nini mmekuja mpaka Unguja? Yaani kwa nini hamkugomea Dar es Salaam? Sisi tulikuwa tujui kama kuna ligi ya mtoano, tumefika hapa na tumegundua kwamba ligi ya mtoano duniani hakuna. Kwa hiyo si hatuwezi kucheza ligi ya mtoano. Na katibu mkuu alikuwa rais wa TF au uongozi uliopita. Nani mnamjua? Malinzi ndio katibu mkuu wa Yanga wakati ule. So kesi ile wale waandaji wa mashindano ambao ni ZFA na FAT ambao sasa hivi ni TFF na ZFF wakaona kwa sababu hao jamaa wameamua hawataki kucheza hii mechi, wakawatoa, na ile timu waliopangwa nao kucheza nayo ikasabika imeshinda ile mechi. Kwa hiyo waingie nusu finali, maana timu zilikuwa zinaanzia robo finali. Kwa wale wameingia nusu finali, Yanga kagoma, kwa nini mnatutoa kwa mtindo huo? Kwa nini hamsikilizi tunachosema sisi? Wakaenda mahakamani, wakafungua kesi mahakama Ilala, mahakama ikasimamisha ligi kwamba isichezwe hadi kesi isikilizwe, na kesi ikapangwa kusikilizwa Februari 2004. Kwa hiyo sasa wakati huo mpaka
Mwakilishi anahitajika.
Anahitajika. Kwa hiyo wale waandaaji sasa wakaona kama ni hivi ligi isichezwe tena, basi tuwatangaze tu mabingwa wa pande hizi mbili. Bingwa wa bara na bingwa wa Zanzibar ndo wakashiriki mashindano ya Afrika msimu ujao. Bingwa wa bara alikuwa Simba, bingwa wa Zanzibar alikuwa Mlandege kama sikosei. Kwa hiyo wakapangwa ndo waende wakashiriki mashindano ya Afrika. Na wakati huo sasa yenyewe ilifanya reform ya mashindano yake yakabaki mawili. Huko nyuma mashindano kwa matatu, lakini Afrika yakabaki mawili. Klabu bingwa Afrika ambayo ni Champions League na kombe la shirikisho hili ambalo linafutwa sasa hivi ndio lilikuwa linaanza mwaka 2004. Zanzibar timu zake zikasema hatuna hela ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wakaichagua Mtibwa kama mtoto wa kambo wa Zanzibar, akaiwakilisha Zanzibar kwenye mashindano ya yani aende akaiwakilisha Tanzania, lakini akitokea Zanzibar kwa sababu si walichukuliwa mabingwa huku na huku aende kutokana na ligi kutofanyika, basi ikawa hivyo. So lazima tuseme kwamba Yanga ndo walisababisha ligi isiishe ile kesi mahakamani, na waende wakaulizie kesi yao inaendeleaje, kwa sababu ile kesi wao ndo walifungua pale Ilala, na aliyekusikiza ile kesi alikuwa Hakimu anaitwa Agata, waende wakaulizie ile kesi, bwana, kesi yetu vipi? Tunataka tujue majibu. Ligi imerudi hii sasa, ligi inaendelea hii.
Sasa imerudije wakati
Sasa ndo waende wakaulize, bwana, ligi mbona inaendelea kule vipi? Kesi yetu vipi? Lazima ifike.
Babu Zaka, mnakwenda kucheza dhidi ya Simba katika mchezo wa fainali. Ni timu ambayo mnaijua na inawajua, mnajuana kwa ujumla. Hii inakuwa na faida kiasi gani ama na ugumu kiasi gani kukutana na timu ambayo mnajuana kiasi hicho?
Kwa sisi kama timu, kwa maana wachezaji, viongozi na nini, ni raha. Unajua kucheza na timu inayofahamiana ni raha. Yaani inakumbushia moments fulani kwenye matukio mengi yaliyopita huko. Kwa ni jambo zuri, lakini wanaofaidi zaidi ni watazamaji kwa sababu wanakwenda kuangalia category A teams, yani list A teams. Ya hizi ni timu kubwa, timu ambazo ziko daraja la juu kabisa kwenye mpira wa Tanzania. So watu wanaotazama wanafaidi, na kwa sababu kombe uwanjani jambo lingine kubwa sana. Kwa hiyo watu wanafaidi, na nadhani itakuwa mechi nzuri, mechi itakayochezwa kwa mbinu na maarifa makubwa, wachezaji wakionyesha uwezo wao, tutafurahi kuanzia jukwani, mashabiki, kwenye meza maalum pale viongozi na hata wachezaji wenye uwanjani watafurahi sana.
Sasa katika hii mechi ambayo imetamatika juzi, wachezaji wale key players kama kina Faila Sufi, Jibril hawakuanza. Wewe unafahamu sana boli. Kama mwalimu ataamua kuwa chaguo la kwanza katika mechi dhidi ya Simba, itabadilisha kwa kiasi fulani kile ambacho mlikiproduce dhidi ya KMKM?
Azam FC wachezaji wake wote wana uwezo mkubwa sana, na kwa sababu wanafanya mazoezi yale yale, yani wote, hakuna siku ambayo kuna wengine wanafanya mazoezi wengine wanakaa nyumbani, wanafanya mazoezi yale yale wote. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu anaelekeza wote wanaweza kukifanya. Itakavyompendeza mwalimu atakawapanga kesho, wanaweza kufanya kitu kikubwa tu vile vile, watafanya kitu kikubwa. Tumeona jana kaingia mtoto under 20 katia chuma mechi ya kwanza ile, na yule ndo anafanya mazoezi kwa mara ya kwanza na timu. Alikuwa kwenye academy ya Azam FC, baadaye akaondoka akaenda Tanzania Prisons, karudi nyumbani. Amerudi nyumbani dirisha dogo hili, ametrain na timu kubwa hivi anavyokuja safari katia chuma jana, na kuna wengine wengi. Kwa hiyo isishangaze kesho mwalimu akaweka wachezaji wa under 20 kama wanne watano ndani uwanja, watu wakashtuka, kwa sababu hiyo ndo tamaduni, ndo kawaida ya Azam FC. Na nitawaambia hapa, Aishi Manula, Faridi Musa, mechi yao ya kwanza ilikuwa dhidi ya Yanga ligi kuu. Yaani wako kwenye academy sasa wanavaa jezi ya timu kubwa, mechi ya kwanza dhidi ya Yanga. Unaweza kaamini hiyo kitu. Na imekuwa hivyo miaka yote. Sisi katika mechi hizi kubwa kubwa tunatia watoto wetu wa academy, ndio unasema chuma cha pua hakiwi cha pua hadi kipitie kwenye tanuri la moto. So sisi tunawapitisha kwenye tanuri la moto waweze kuwa chuma cha pua. Na nadhani mnawaona leo hii hao wanaozungumza wenyewe mnawaona jinsi walivyo huko wali. So inawezekana hata kesho mwalimu akatia wengine mambo yakawa mazuri tu. Hawa kina Pascal Msindo hawa walicheza final, ilikuwa nusu finali ya Mapinduzi Cup. Hapa ndio mechi zao za kwanza zilikuwa na Yanga, ilikuwa hapa hapa Zanzibar. So si kawaida tu, na hata kesho inawezekana ikawa hivyo na tukafurahi.
Kwa upande wa Navarro vipi Babu Zaka? Unaona
Navarro bado haja sasa, hata unaona mazoezi yake anayofanya, wote wana Sidibe, wote wana majeraha. Kwa hiyo hata mazoezi yao wanayofanya hawafanyi mazoezi ya mechi kucheza, ni mazoezi tu ya kujiweka sawa sawa na mwili yao ili kuweza kupona. Ni kama mazoezi tiba tu wanaofanya, sio sehemu ya mchezo.